Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Bila ya idhini yake.
Ehe.
Anayajua yaliyomo mbele ya viumbe
Anayajua amesema anayajua yaliyomo mbele ya viumbe,
na yaliyomo nyuma yao,
yaalamu ma baina aidihim wa ma khalfahum.
khalfahum,
Allah subhanahu wa ta'ala. Twende mwalimu.
wala hao viumbe hawalijui lolote katika yaliyo katika elimu yake Mwenyezi Mungu, ila kwa alipendalo mwenyewe.
Hawajui katika ilmu ya Mwenyezi Mungu. Ehe. Ehe. Ndiyo.
Enzi yake
Enzi yake, utawala wake, ufalme wake, ukubwa wake, utajiri wake, uweza wake
imeenea mbingu
imeenea mbingu na ardhi, wala ehe, ndiyo,
na ardhi, wala kuvilinda hivyo hakumshindi. Na yeye peke yake ndiye aliye juu na ndiye aliye mkuu.
ndiyo. Aya, mpatie rafiki yangu. Rafiki yangu, umesikia hiyo? Umesema unaitwa nani?
Tom wa Mulinge.
Tony wa Mlinge.
Yeah.
Umesikia Mungu anajua yaliyomo mbele, yaliyomo nyuma, yaliyomo mbinguni, siri zote anazijua, sawa?
Eh,
Kwa hivyo ni Mungu tu. Wewe, sisi hatukuhukumu wala hatuwezi kukwambia usisilimu kwa sababu hatujui nia yako.
eh,
Nia yako anayejua ni nani?
eh.
Ni Mungu peke yake. Shika microphone na mkono wa kushoto, alafu nyosha kidole chako cha shahada, urudie maneno haya nyuma yangu. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu an Muhammadan Rasulullah.
La. Turudie tena alafu tuseme kwa Kiswahili, sawa?
Eh.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna
Ashhadu an laha ilaha illa Allah wa ashhadu an
Muhammadan Muhammad
Muhammad Rasul Rai.
Rasulullahi. Sema nakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na Muhammad ni mtume na ni mja wa Mwenyezi Mungu.
Nakubali kwa moyo, tamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na Muhammad ni mtume na ni mja wa Mwenyezi Mungu.
Kwa maneno hayo mawili ushakuwa Muislamu. Takbir. Waislamu takbir. Tony Mulinge.
Yes.
Kuanzia hapo tunaamini Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu. Yeye hatuamini sisi. Yeye ni mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli.
Mm.
Tunaamini Zakaria na Yohana, yani Yahya the Baptist wanamuita wa Kristo, sisi tunamuita Yahya, na Daudi na Suleimani na Musa na Ibrahimu na Isaka na Yakubu na Ismail na Nuhu na Dhulkifli na Elias na Eliasa.
Mm. Mm. Mm.
Hawa mitume wote waliotajwa na Mwenyezi Mungu sisi tunawakubali ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Kila mmoja alikuja kwa wakati wake. Zama hizi ni zama za Nabii Muhammad, baada yake hakuna mtume. Wote tunaamini walitumwa na Mungu, ni wa kweli na maneno waliyazungumza yalikuwa ya Mungu. Sawa sawa.
Sasa.
Hakuna yule mtume tunasema ni Mungu au ni mtoto wa Mungu au anaushirika na Mungu. Hawa ni waja, ni abduhu wa rasulu, ni mja na ni mtume.
Mm.
Is only a servant and a messenger. Period. Zaidi ya hapo hawana kiwango kingine, hawana daraja nyingine apart kuwa ni abduhu wa rasulu, ni mja na ni mtume.
Mm.
Hawana daraja nyingine. Hiyo ndio daraja yao, hiyo ndio kikomo chao. Sio kama umenielewa?
Nimekuelewa.
Kwa hivyo kwa hayo maneno mawili ukitemka unakuwa ni Muislamu.
Mm. Mm.
Sasa wewe na Mungu ndio unajua kile kinachokufanya usilimu, wewe ndio unajua.
Mm.
Sisi hatuwezi kujua, hata malaika hawezi kujua kwa nini wewe umetemka, lakini anayejua ni nani?
Mm. Mm.
Ile nia tu Mungu ndiye anajua. Ndio hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokelewa na Saidina Omar ambayo inapatikana katika 40 Nawawi. Hadithi ya kwanza ilisema kila amali inaangaliwa nini?
Mm. Mm.
Nia.
Mm.
Kile unachokifanya chote inaangaliwa nini?
Yeah.
Nia, ile imani yako. Nia kwa Kiswahili chepesi tunasema ni nini?
Kwa Kikamba nia inaitwaje? Mwikio. Mwikio. Wakikuwa wanasema mwihoko. Mwikio. Ni.
Eh.
Sasa hiyo mwikio ni Mungu tu anajua kwa nini utemke hayo maneno. Sawa sawa.
Sawa.
Sasa kama wewe umekubali Uislamu kwa ajili ya Mungu, ni Mungu anajua, sisi hatuwezi kukuhukumu. Jambo tutakuombea ni Mungu akupe ithibati. Na jambo la pili, unakaa wapi?
Nice section 3.
Section 3 ni hapa, mashallah. Nafasi utakuwa unapata. Mwalimu yako wapi? Mpigie mwalimu aje. Kwa hivyo ndugu yangu, jina gani ungependelea? Hiyo Tony Mulinge itabaki tu. Na ukitaka kwenda kuchukua ID, tafuta jina lingine ile mzuri ya Kiislamu, ongeza majina yako ni hayo. Hatuwezi kukwambia utoe jina lako ama ulikatae, sawa?
Eh.
Lakini kwa sababu ya kujuana, zama ambazo tuko ndani ni zama za identity, identification. Si ndio?
Eh.
Ukisikia mtu anaitwa Peter, unajua huyu nani? Ukisikia mtu anaitwa Peter, unajua huyu dini gani?
Huyo ni Mkristo. Mkristo huyo.
Ukisikia mtu anaitwa Salim, unajua huyu dini gani?
Muislamu.
Identity. Wewe na wewe ungependelea jina gani? Kama umekuwa ukiwania unataka kuwa Muislamu, lazima kuna kajina umeona hii ni kitwa, tafurahi sana. Jina gani?
Yusuf.
Eh?
Yusufu.
Yusufu.
Eh.
Yusufu. Yusufu. Masha takbir. Na Yusufu mwenyewe blackboard iko hapo, amebaki tu yeye kwa blackboard. Wenzake wanaenda, yeye anabaki blackboard. Inna lillahi. Haya jamani, muite mwalimu, shekhi wangu muite mwalimu. Njoo huku sasa. Kuna mahali tunafundishanga wale watu wamesilimu saa 8, ukipata asubuhi unafanya shughuli yako, saa 10 unafanya shughuli yako, unakuja. Yusufu njoo hapa. Njoo ukae hapa. Jamani mpeni kiti, mpeni. Shekhi wangu huyu hapa, mpe Yusufu kiti. Viti ziko nyingi za kutosha kabisa.
Yusufu ni Muislamu.
Muite mwalimu. Sio wewe.
Hii Yusufu gani?
Yusufu huyu amesilimu Tony ni lini?
Wewe sio Yusufu bwana, wewe ni Joseph. Wewe ni Joseph.
Joseph kaa hapo kwenye kiti. Joseph.
Joseph ka.
Joseph kaa hapo.
Amepewa jina yangu sahihi.
Haya.
Wewe ni Joseph.
Mpe mic Jose. Narudi kwako Timothy. Jose.
Amepewa jina yangu sahihi.
Ah, sawa.
Sasa sahihi amekuwa Yusufu.
Eh.
Hata ukiuliza watu hapa Yusufu ni nani, hawezi kuonyesha huyu. Wanajua ni mimi. Jina yangu kabisa nirudishiwe.
Ni kweli yako, ni kweli yako wewe umebaki kwa blackboard. Joseph, Waislamu jana walini baada tumefunga muhadhara.
Naam.
Waislamu wakasema hii sio fair. Nyinyi Waislamu kila siku mnakuja hapa, Wakristo na wauliza tu maswali. Wakasema tuwageuzie kibao. Sheikh wangu nilimuona amiri wao wako wapi? Nilimuona hapa. Wakasema Jose, nimtuambie, nimeambia Timothy na wewe. Na huyu naona yuko mbali sana rafiki yangu huyu anasema. Wewe mchague kama mnataka kuanza kesho, Ijumaa, Jumamosi, we want to give you a whole week. Sisi tutakuwa wanafunzi. Hao Waislamu wamesema sisi tukae huko na wao watakaa huko. Nyinyi uwanja ni wenu. Mnakuja mnapiga mada, mkimaliza tunawa interrogate, tunawapeleka kwenye examination. Unasemaje wiki mzima? Na usikimbie Jose, usijaribu kukimbia Jose.
Sasa unakimbia unaenda wapi?
Sasa nyinyi ndio mtakuwa walimu. Anas rafiki yangu huyu. Wewe Timothy, nani mwingine? Hata ule nani alikuweko? Ule Ben alikuwa. Ben alikuwa ule Boniface. Boniface yuko wapi? Boniface yuko wapi? Waislamu wakileta hiyo Boniface alikuwa hapa akasema hakuna shida. Sasa ni nyinyi mpange, hatutaki kuwapatia nini kuwavamia, tunataka mjipange. Mada sisi tutakuja tunawasikiza. Tunakaa pale tunawauliza maswali.
Wenyewe mnatuuliza.
Sisi tutakuwa wanafunzi.
Ni sawa. Na kwa nini Waislamu pia wasituulize?
Ndio wao wametoa, sio sisi walimu. Ni hao Waislamu watauliza pamoja na sisi.
Waislamu watuulize maswali.
Waislamu watauliza maswali.
Sio pamoja na nyinyi. Waislamu pia waulize maswali.
Kwani nyinyi si mnatuuliza, mbona Waislamu hao wengine hawajibu? Unatuogopa? Jose anaingia baridi.
Sio tunaingia baridi wapi Salim? Ama uko na kitu zaidi ya Qur'an? Kuna ingine inatoka mbinguni? Si ni tu.
Hiyo ni fimbo bwana.
Si ni ai.
Wala yazidu dhalimina ila khasara.
Ama uko na ingine?
Fimbo hiyo.
Uko na hadithi?
Fimbo.
Leta hadithi pia.
Hata hadithi zipo, usiwe na wasiwasi.
Usilete, usilete.
Sasa Jose, Timothy, nani rafiki yangu huyu?
Naam.
Mpe
Naftali.
daftari. Nani? Sasa Jose, tunaomba mkae shura. Mtueleze mnataka kuanza lini, ama sijui kama mnajibu sahihi ama mtueleze. Sisi tu mtakaa shura mtueleze. Lakini Jose tafadhali msikimbie, naomba jamani msikimbie. Maana mimi nitakuja hapa na miswali haijawahi kusikika hata na ibilisi. Sawa. Haya, sasa Timothy chukua alafu nimpe mwalimu wangu nikunywe kachai kangu kanapoa hapa. Kwa hivyo ulikuwa unataka kujibu kitu. Nikupe dakika 5 na mimi nirudi tena.
Sasa Na kuna zenye ulianza nazo I think sita, na hizo sita ulisema ziko kwa hadithi, lakini huna hadithi sahihi.
Ndio. Ndio. Tunaweza kuangalia kwenye Noble Qurani. Nipe hiyo Noble mwalimu wangu basi. Ndio dakika 5.
Hiyo kwanza hiyo.
Hizo ziko kwa hadithi, muulize swali lingine alafu mimi nirudi.
Naam. Nataka tumalize hii.
Lakini hii issue ambayo Waislamu wameraise umeionaje? Will you do a consultation alafu iko sawa?
Hii iko sawa, hiyo iko sawa. Tukimaliza hii muhadhara tutapatana hapa, tutakubaliana kutoka kwa.
Ehe. Hata Boniface alikuwa sijui ya wapi. Boniface saidi yangu alikuwa Waislamu wakisema sio kila siku walimu tu mnatupigisha kelele. Itakuwa ni tani yenu kama hatudinu tudano. Kama vile mnatufanyia na sisi tutawafanyia hivyo hivyo. Tit for tat is a fair game. Abasi.
Vile vile natukasirishanga, na sisi tunakasirisha hivyo hivyo.